Mwenyekiti, tuambie tathmini yako tangu kuanza kwa mashindano na imesalia siku moja kesho.
Kwa kweli mimi niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutupa kibali cha kuwepo hapa leo katika mashindano haya. Mashindano haya leo yanachukua sura siku ya pili. Tumeona yamekuwa ni mashindano yenye mvuto kuliko the way tulivyotegemea. Watu wengi wamekuwa wakivutiwa na mashindano haya. Tumeona watu ambao wameweza kufika siku ya kwanza, lakini leo wamefika watu zaidi ya mara mbili ya jana, na imani kesho katika fainali hizi patakuwa hapatoshi. Lakini pia hata mabondia wetu tumeona wamekuwa na hari katika mchezo huu. Haikujalisha kwamba hali ya hewa ilibadilika, kulikuwa na mvua, lakini inaonyesha jinsi gani watu wanaokubali mchezo wa ngumi wameweza kusubiri.
Imesalia siku moja sasa na kesho ndiyo fainali. Neno lako kwa wadau wa michezo?
Neno langu kwa wadau wa michezo, kwanza wajitokeze kuja kushuhudia fainali hizi, lakini niendelee kuomba wadau waweze kutusapoti. Baada ya fainali hii kesho, vijana ambao watakuwa wamefuzu katika mchezo huu, basi wanakwenda kuunda timu ya taifa ambayo inakwenda kushiriki mashindano ya dunia nchini Serbia. Kama tulivyoona leo hapa tumeweza kumpata mdau wetu Jacqueline Marwa ambaye ameweza kuwawezesha watoto hawa. Tunafahamu hawa ni mabinti. Mabinti kuna vitu ambavyo vya msingi ambavyo wanatumia. Ameliona hilo, ameguswa, ameweza kuleta, lakini pia tumeona pia ametuletea glucose. Kama tunavyofahamu mchezo huu unatumia nguvu. Kwa hiyo ni muhimu kutumia vitu kama glucose kuweza kuongeza nguvu. Mimi nipende kumshukuru, lakini nipende kuambia wanawake wengine waweze kumuiga dada huyu ambaye leo ameweza kutuonyesha mfano huu. Sisi tupo na pia tutaendelea kuwepo kambini, kwa hiyo wadau waendelee kutuona ili kuweza kupata mazingira rafiki na kuweza kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya ubingwa wa dunia.
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Marius Mambe, mkurugenzi wa taasisi ya Foundation ambayo makao yake makuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni.
Tuambie kilichokuvutia katika mapambano ya ngumi ya mama leo hapa Kawe.
Kwa kweli kilichonivutia kwanza kuona wanawake wanaweza kuthubutu. Wanawake wanaweza kuthubutu kwa sababu mchezo huu wengi wao au wengi wetu tulikuwa tunachukulia ni mchezo ambao wanaweza kucheza tu wanaume. Kwa hiyo kimenivutia kuona wanawake wenzangu wamethubutu kuweza mashindano ya mchezo huu.
Haya ni sehemu ya maandalizi kuelekea michuano ya dunia mwezi tatu mwaka huu kule nchini Serbia. Unaona baadaye ya aina gani kulingana na kiwango ambacho mabondia wamekionyesha hapa leo?
Kwa kweli kwa kiwango walichoonyesha mabondia wetu, mimi ninaamini watakwenda kuipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu, watakwenda kutuheshimisha Watanzania na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Unawaambia nini wale ambao walikuwa mchezo wa kiume, mchezo wa hatari, lakini leo tunaenda kuipata timu kamili ya taifa kwa upande wa wanawake?
Mimi ninawaambia mchezo huu sio tu wa wanaume, huu mchezo wanaweza mpaka wanawake, sababu tunaona hata mabondia wetu wameucheza vizuri sana, wameucheza kuliko hata baadhi ya wanaume wanavyocheza. Kwa kweli mabondia wetu wametutia moyo, tuna imani nao.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Popote Fundanga. Mimi nina zamana mbili kwenye hii kata ya Kawe na kwenye nchi hii ya Tanzania. Zamana ya kwanza mimi nilikuwa ni afisa habari wa shirikisho la ngumi za Tanzania BFT, ambayo ndio amefanya haya mashindano. Na huu mwaka yani naona mashindano na mabadiliko makubwa tofauti na zamani tulipokuwa tukifanya.
Kwa nini?
Kwanza naupongeza uongozi uliopo madarakani wa sasa, hususan nampongeza mheshimiwa mwenyekiti wa mashindano kupitia ngumi za wanawake. Naenda kuiona Tanzania mpya kupitia michezo, hususan kwenye mchezo wa ngumi kwa akina mama. Lakini dada yangu Jacqueline ni dada wa mfano kwenye nchi ya Tanzania, ni dada wa mfano kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Ni wadada wachache sana wanaounga mikono hususan michezo ya ngumi kupitia wanawake. Dada Jacqueline, umeupiga mwingi na chenchi inabaki.
Kwa ufupi tuambie namna ambavyo vipaji umeviona hapa na safari sasa ya kuelekea Serbia katika michuano ya dunia.
Mimi nilivyoona toka mashindano yameanza jana na leo mpaka kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia siku ya fainali, ni kwamba tunaenda kuipata timu ya taifa mfano, na mfano huu unaletwa kama zawadi kwa nani? Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana tournament hii imetumiwa jina la Samia Suluhu Championship Tanzania.
Niwapongeze sana BFT, nipongeze sana mwenyekiti, maandalizi mazuri, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowapongeza ninyi waandishi wa habari, hususan Kipepeo. Mjitahidi sana kurusha na kutangaza mchezo wao kupitia ngumi za kina mama. Lakini wanawake wote Tanzania mngekuwa wanawake wa mfano kama dada Jacqueline kwa wanavyojitoa kwenye michezo ya ngumi, kwenye masuala ya ngumi, kwenye masuala ya vijana. Huyu mama tumpe maua yake.
Asante.